Mchungaji, ikitokea Simba ikafanikiwa kumsajili Feisal Salum Feitoto, mchungaji utajisikiaje?
Ni ile ujue Simba na Yanga kutambiana eh. Ukimsajili yule utakuwa tayari kuna kitu wana Simba walikuwa nacho moyoni kitakuwa kimetoka. Kuna mzigo mzito. Msajili yule hata timu isipofanya vizuri kutakuwa hamna lawama kwa sababu Faisal umeletewa, Osoa umeletewa.
Hamna lawama.
Sasa mengine ndio yale nakuuliza hapo, tunamwachia Mungu sasa. Umeona bwana? Lakini utimize wajibu wako kusajili. Sasa hiyo Simba hiyo ndio inabidi waifanye. Wafanye juu wanavyojua, wamlete mchezaji kama unayekwambia Faisal. Wakimleta yule, sajili zingine zote, yani watakuwa wamemaliza kila kitu.
Kwa utakuwa umepiga kila sehemu
Kila kitu wamemaliza. Na hiyo Simba Day patakuwa hapatoshi.
kabisa.
Vibaya sana.
Kwa hiyo ili Simba iwini, ifanye biashara, iuze jezi, mambo yao yaende sawa, lazima jina la Faisal lije Msimbazi.
Wafanye biashara. Sasa niambie, kwa sababu hiyo jina la Faisal ungekuta kuna watu kunyuma tayari wameandika Faisal Kitoto kwenye jezi.
Wameshaandika tayari.
Wanasema tayari wangeandika
Maana angetambulishwa tayari.
angetambulishwa yeye. Sasa kusema uandike utamwandika nani?
Pengine namba 6 ile mchungaji ina mafumbo ile. Ile namba 6 pengine ina mafumbo mchungaji, bado Simba hajaweka wazi.
Ngoja tuone. Ngoja tuone mpaka mwisho.
Nimeona mpaka mwandishi mmoja wa habari wa kimataifa ambaye anatoa habari za ukweli ameposti Faisal afu hajaweka, ameweka ameweka namna fulani hivi, unajua kabisa mchezaji anaelekea wapi, na kamweka Sam Feitoto na kamweka akikabana na mchezaji wa Simba. Pengine ni viashiria kwamba anakuja Msimbazi.
Unajua safari pressure imekuwa kubwa tofauti na siku za nyuma. Safari tajiri kaonekana hatoi hela. Inaonekana viongozi wanaopangwa kwenye kamati hawafanyi kazi inayotakiwa. Sasa nao wanataka kuwadhibitishia kwamba sisi tunatoa hela, kuwadhibitishia sasa tuko siri.
Serious.
Lakini isingekuwa maneno yamefanyika, hata yote hata huyu nani Soa asingesajiliwa, angechukua mchezaji wa kawaida.
Kwa kawaida sana.
Ila kelele zile zimesaidia.
Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wa Simba waliokuwa wanarusha pressure na maneno makali kwa uongozi pengine imesaidia kuweka mambo sawa kama ambavyo yanaenda.
Na hata kufungwa na Yanga kumechangia sana Simba wafanye usajili. Ingekuwa Simba amechukua kombe la shirikisho, Simba amemfunga Yanga,
Usingekuwa na usajili
wala tusajili. Ingefanyika labda watu wawili au mmoja.
ukiamini kwamba tuna kikosi bora.
Ya, kumbe ndio umeenda kutumbukia tochoni.
Mwisho wa siku naenda CAF Champions League mambo yanakuwa mazito.
Mapema tu. Lakini hii imesababisha sana kutikisa hata wachezaji wengine ambao kuwepo. Mimi kuna swala ambalo Mwewe Mamo alisema kwamba wengine wametolewa kwa nidhamu. Pale kuna mambo mengi sana. Nidhamu ya nini? Inaweza kuna wachezaji wengine labda wanapewa hela. Inawezekana.
Kwamba wamevuta pesa timu ifungwe.
Inawezekana. Sio fungo, wewe chini kiwango. Yaani kuna watu wanaweza kaumizeni vipi? Wote mnacheza kwa mwenzenu umepewa hela, hachezi kama anavyocheza mechi zingine. Alafu mkapoteza pambano bila kujua kwamba mkachukua hela.
Ina maana mchungaji unamaanisha kwamba kwa baadhi ya wachezaji wanakosa uaminifu mpaka wanaingia kwenye swala zima la kupokea mlungula.
Sasa nikwambie, leo hii wewe unaenda kufanya usajili na Yanga. Alafu ni captain. Na maana kuna mazungumzo ulikuwa unafanya nayo tokea siku nyingi na Yanga.
Mchungaji, kodi hiyo unamwambia nani hilo neno?
Hujaelewa. Hivi ni vitu vya kufikirisha sana.
Unazungumza kwa mafumbo sana mchungaji.
Captain wa timu leo hii unaondoka, unaenda kwa timu pinzani. Na ukiangalia tumetoka kufungwa mfululizo na ukiwepo. Sasa ina maana kwamba hapo katikati mpaka mnafikia hatua za kusajiliana palikuwa na mazungumzo muda mrefu.
Mchungaji.
Kuna vitu vinafikirisha. Kuna vitu vinafikirisha. Kwa nini leo uondoke uende kwa hawa? Ina maana kulikuwa na mazungumzo na huwezi kwenda kufanya usajili kwa mtu bila kuwa na mazungumzo. Alafu ukiangalia ndio beki ambaye alikuwa ndo unazuia. Na tunakuangalia wewe, mazungumzo na hawa jamaa wa pili yameanza lini? Na tumefunga mfululizo ukiwepo. Kuna vitu vya kufikirisha sana hasa katika haya mambo ya mpira, hasa upande wa Simba. Sio huyo tu. Kuna wengine tuliwafikirisha kwamba wewe ni kipa namba 1 wa Tanzania. Mpira kuufuata ufuati mpaka mtu anakuja anauchukua na kufunga. Kwa walioko nje tu wenyewe wanajua kwamba hapa kuna kitu.
Kuna kitu.
Wakamsimamisha yule kipa akakaa karibu mwaka mzima, hakucheza hata mechi moja. Kama adhabu. Akiwa na mkataba ndani ya Simba. Baada ule mwaka kuisha akamwambia ondoka zako. Kwa yule kajiwekea doa. Na ile doa alitoki mpaka mwisho. Ina maana mpaka leo angeendelea kubaki kwenye hiyo timu.
Lakini ameshindwa kuendelea kubaki hiyo timu kwa tuhuma kama hizo.
Kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika chini ya carpet.
Yule beki mwingine mkongo akaomba na msamaha. Anaomba msamaha wa nini?
Nani huyo mchungaji?
Sio beki alikuwa Simba. Aliomba msamaha.
Unaongea kwa kodi pia mchungaji.
Aliomba msamaha kwa na mimi naomba msamaha kwa yote. Hata moyo msamaha upo. Kwa kuna saa timu haifungwi kutokana na matokeo, inafungwa ajili ya kuhujumiwa. Hivi nikwambie, mimi na wewe nagombana kila siku. Alafu mwisho wa siku ghafla unaonekana niko kwako.
Tunapingana, mwisho wa siku unahamia upande wangu.
Ghafla niko kwako. Kuna kitu. Kwa kuna vitu vinafikirisha sana, vinafikirisha sana.
Mchungaji, lakini ufunguki,
Sio fix inajulikana hata kama kuzungumza, hata kuzungumza hivyo inajulikana.
unaweka mafumbo mafumbo tu mchungaji.
Sasa mwisho wa siku je, kugundua kwamba mechi zetu nyingi sana tumepoteza kwa kuuzwa.
Kwa kuuzwa.
Yaani kuna mechi nyingi sana tumepoteza kwa kuuzwa. Leo hii utaendeje kwa mpinzani namba 1 alafu unaweza kutufunga juzi juzi tu hapa, alafu unataka kuhamia kwenye hiyo timu? Mazungumzo umefanya lini? Inaonekana mazungumzo kwa mnafanya kila siku. Sio hivyo tu. Na kuna baadhi unakuta kuna watu wanahusishwa mazungumzo huko. Mpaka leo unaenda kwao captain. Ndio captain ni mtu wa kuaminika sana kwenye timu.
Mtu anayelinda, anayefanya timu isonge mbele, kukaa na wachezaji wenzake.
Alafu kuna mtu anatetea anasema kafanya kazi nzuri sana mwache aende.
Mchungaji, kubaliana na hilo swala, sio?
Bado hujanielewa, mimi nafikiria vitu vingi. Alafu kuna mtu mwingine anamtetea anasemaje? Kafanya kazi kubwa sana ndani ya Simba, ngoja aende. Tukikwambia na wewe ni mmoja wapo.
Unashiriki.
Simba imehujumiwa sana kwa wana Simba wenyewe. Yaani wana Simba wenyewe wamehujumu timu yao sana. Hizo mara 5 tulizofungwa, inawezekana Yanga angetufunga mara 2 tu, sio mara zote. Hizo tumefungwa sisi wenyewe kuhujumiana. Mtu anaonekana kaba mpira badala ya kupiga mbele anarudisha nyuma, afu anaenda anafunga kwa shuti. Afu watu wanacheka. Afu watu wanacheka. Bado hujanielewa baba.
Mchungaji, unaongea vitu vigumu sana mchungaji.
Mtu anarudisha mpira nyuma. Ana shoot. Mpira kurudisha unajulikana. Mpaka yule kipa sasa kufuata na kwa sababu hakutegemea. Simba anakosa point hizi.
Pointi tatu.
Ndio ubingwa unaachwaga hivyo hivyo. Kwa Simba kakosa ubingwa kwa sisi wenyewe. Huyo beki mwingine huyo kaeka matobo mara hizi mara mbili. Tumeshindwa kuchukua ubingwa mwaka huu kwa sababu ya sisi wenyewe. Kwa kuna kazi kubwa ambayo inabidi ifanyike ndani ya Simba mle. Kuisafisha.
Isafisha Simba.
Hiyo Simba mpya tofauti na hii. Kwa sababu wale jamaa wanachotumia wanatumia udhaifu mlionao. Wanatoa hela, afu siku inafanyika namna hiyo. Sasa kwa hali hiyo ni kwamba hata tukikutana nao mara nyingine tena kwa mbinu ambazo wanatumia wataendelea kutuhujumu sisi kwa njia hizo.
Kwa Simba itafungwa tu.
Kwa sababu sisi tuko wachezaji 11 ambao wanajulikana ndo wanaanza. Wanaweza kadili na watu watatu. Huyu ukampa labda milioni 10, huyu milioni 10, milioni 10. Tena sio kuulizwa cash. Mtu anaruka kama anaenda hivi. Anajua kabisa nikiruka hivi mpira hauwezi kwenda huko, lazima uende hivi.
Lakini mchungaji, haya unayosema yanatokea kweli mchungaji, au unajaribu kutoa tu taswira?
Unajaribu kutoa taswira tu. Goli linaenda hivi. Dakika 90 anajifanya analia sana. Mpaka anabembelezwa. Jamaa mmoja anasema machozi yako yana mbili. Kuna mwingine analia kwa furaha, mwingine analia unaona ni uchungu, kumbe moyoni anafurahi. Machozi nayo anatoka.
Nisishirikiwe.
Si unajihami? Unajua kuona kipa akiuza mechi, anapiga ngumi mpaka chini. Analaumu mabeki kweli kweli. Watu wanamwambia usilete ujinga wewe bwana.
Kwenye mpira anatokea mchungaji.
Kipa unaona kabisa mpira ule kama angewahi, lakini anajifanya tena anasogea sogea hivi. Anajua yule aje ili aweze kumfungia jirani. Kuwahi ndio wahi, lakini anauacha vile vile.
Basi nafikiri sasa tumekosa ubingwa kwa mambo ya kijinga sana.
Tumekosa ubingwa Mchungaji, nikushukuru na shukrani sana.
kwa mambo ya kijinga sana. Mungu akubariki sana.
Asante sana.